Hey fam, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support, thank you for everything. My tiny subscriber, I love and appreciate all of you. My new subscribers, feel free, feel appreciated. And guys, I have a good news. You know good news ni nini? I've been monetized, and thank you so much guys for the love, for those who always support me. Yani mnakuja mnanisupport, mna watch video zangu, hata saa ingine mnanitukana. Guys, I appreciate. Hey, imagine nimekuwa monetized. Nimekuwa monetized. Ijakuwa rahisi, but tumefaulu. Tunashukuru Mungu. So guys, I'm here again. I'm here again. Ukiona nimekuja ujue mimi I'm here again. Sijui kwa nini mnakuja kuniattack. Why you guys attacking me? Why you guys attacking Vivian? Eh? Hmm? You don't have to attack me. You don't have to kuja kunitukana. Hufai kunitukana at all. 'Cause kila kitu yenye tunasema hapa, nilisema no hard feelings. We are tunafurahia, yani hii ni place ya kukua, tuna entertain, tuna entertain, tunaji entertain sisi wenyewe, tufurahie, si ndio? Sasa nikawaletea story ya Oga Obinna part 1 enye alisema, enye aliweka kwa story yake akisemanga akiulizonga maswali kuhusu mtoto. Nikawawekea hapo, mkawekea kwa nini yake mkaona, si ndio guys? Nikarudi nikawaletea video yake akiongea na Lola kwa simu akisema wakiongea Lola akiambia Lola asikie mtoto simu kwa macho atamharibu macho. Sasa guys, si hizo si ni video zenye ziko paka na evidence. Ama ni evidence gani mnataka? Kwanza kuna ka video hapa nataka niweke hapa nyuma msikie. Nataka niweke ka video hapa hivi nyuma msikie. Nikawaletea mpaka baby mama wake. Huyu msichana, si not msichana, not baby mama, ni demu anaishi na yeye kwa sasa. Amemuoa kama wife, ni bibi yake sasa hivi anaishi na yeye. Nikawaletea mpaka hapa. Mnataka nini nyingine? Mbona mnakuja kunitukana? Mnakuja kuniattack? Eh? Mfai kuniattack in any way. Sasa nataka kabla tuende mbali, nataka niwekee video hapa vitu. Nataka niwekee video hapa hivi msikie. Alafu uniambie mbona unakataa? Why you guys in denial? Mbona mnakataa Obinna kwa na mtoto? Mbona mnakataa? Why you guys refusing mpaka mnakuja kunitukana? Mama anakuja kunitukana, mnakuja kuniattack, mnanitukana. Juu ati juu nimekuja nikasema Obinna kuna mtoto, na ni kitu yenye Obinna mwenyewe aliweka kwa nini yake, kwa story yake. Si mimi nilisema. Yeye mwenyewe aliweka kwa story yake. Na si mimi peke yangu ninaongelea story, tunaongelea story. I think I almost content creators karibu wote wanaongelea story, YouTubers wengi wanaongelea story. Si mimi peke yangu nimeongelea, but mimi peke yangu ndo nimekuwa attacked. Mnanikalia kwa shingo guys. Mnanikalia kwa shingo. Hebu niweke video hapa kwanza msikie. Alafu niambie why you guys in denial? Mbona mnakataa Obinna kuna mtoto? Mbona mnakataa? Usikatae evidence, usikatae evidence. Juu kuna mpaka evidence akiongea kwa simu na mtoto wake. Hebu kwanza niweke video ya kwanza msikie. Alafu niweke video ya pili, alafu niweke video ya tatu, alafu niweke video ya nne. Alafu uniambie hapo ni nini unataka ingine zaidi ya hizi videos. Nataka niweke mmoja baada ya nyingine, alafu uniambie unataka nini zaidi ya hizi videos.
Mami, niko live. Niko live mimi. Mbona mtoto ameboeka hivyo?
Alikuwa na watch kitu na mimi.
Nilikuwa na watch kitu na wewe. Umeanza kuweka simu kwa macho yake. Si nikwambia usiweke simu karibu na yeye surely. Wewe
Sawa.
utanharibia macho ya mtoto wewe. Simu msitaki huyo mtoto atumie simu.
Sawa.
Haya. Mama?
Dad,
Yo.
Aya, niambie. That was my first video yenye niliwekea hapa nikawaambia ndio hii thibitisho ya kwanza. Tuendelee mbele. Sasa mimi nashindwa why you guys mnasikia vibaya mkisikia Obinna kwa mtoto. Obinna sasa ni mtu mkubwa. Lazima asonge mbele. Amejaribu ndoa ya kwanza, akajaribu ndoa ya pili, akajaribu ya tatu, akajaribu ya nne, akajaribu ya tano. Hata kama ni wewe, lazima ujaribu ndoa, hata kama ni ndoa 70 ama ni ndoa 80, mpaka mahali itashikia ndio ushikie break. Okay guys? Obinna ni mwanaume, Obinna ako na feelings, hata wewe pia uko na feelings, mtu ako na feelings. Ni lazima usonge mbele. Huwezi baki pale pale tu place moja. Lazima usonge mbele. Amelea watoto wake ni wakubwa, yes, hatukatai. Anajua kulea watoto vizuri, hatukatai. Tu hapo tuna, lakini lazima Obinna asonge mbele. Whether you guys like it or not. Lazima Obinna asonge mbele. Lazima aoe mtu aishi na yeye so that kwa share 1 2 3 things za life na yeye. Haizishi single forever guys. Put that in your mind. Haizishi single forever. Yeah?
Obinna hakuna mwenye ataishi single forever. Hakuna. Lazima pia yeye akuwe na mtu. So nataka niweke video ingine hapa yenye sasa inakudhibitisha. Kwa some of you nimerealize some of you don't follow Obinna kwa yenye account zake. Some of you ama mnakuanga busy. Let me assume you guys mnakuanga busy sasa yenye hizi mambo zinapostiwanga saa zingine alafu zina vanish after 24 hours kama hamjaona. So wacha niweke tena clip ya pili hapa. You guys will listen to this clip and then utaniambia where is the lie here, where is the lie, okay? Because where wamama kubalieni Obinna amepata mtu. Wamama kubalieni Obinna ako na mtoto. Wamama kubalieni kwa sasa Obinna ni bwana ya mtu, ameoa, anafaa pia kuishi maisha yake. Wewe kama unafurahia kuishi single kushinda kutingisha tingisha manyashi kila kila kona, shauri yako. Yeye sasa ameamua kusettle. Hebu sikiza hii video. Sikiza hii video alafu uniambie hapo chini, where is the lie?
Hii saizi it's for the whole country. So we have a lot of people wenye wanaenda. Ameamka sasa, alikuwa amelala. Lola alimwamsha.
Ah ah.
Mbona uliamsha mtoto?
Lala aliingia.
Eh?
Dad, Dad, Dad.
Mbona uliamsha mtoto? Eh? Wewe umeamsha mtoto?
Dad. Lola aling'ang'a. It's time. It's time. Mtoto akaamka.
At his time.
Sikusema it's time.
Hivyo na mtoto akaamka.
Tena mtoto alikuwa analala hivi.
Wewe wacha kunishikilia mtoto wewe.
Tena akakuja tu.
Yeah. So.
Haya, niambie wewe mtazamaji wangu ama supporter wangu, tell me which kind of evidence do you want? Niambie, mama wa Nyash, mwenye kuzungusha Nyash hapa kule hapa kule, mweza kutumia Obinna Nyash kwa inbox yake. Niambie unataka ni evidence yenye inatoshana aje? Kama tayari hii yenye iko hapa ikutoshi, ingine ukipatiwa ingine utaizana nayo. Ukiona ingine ambacho si utazimia sasa. Niambie unataka aje? Hii peke yake yenye iko hapa hivi tu unajifanya uone, uelewi. Mimi narudia tena kwa mara nyingine. Leave Obinna alone. Narudia tena hapa. Leave Obinna alone. Mnikujie, mniattack vile mmezoea. Nasema tena, leave Obinna alone. Obinna saizi ameoa. Nyashi zako tafuta mahali pa kutingishia sasa hizi. Romantic message zako za ujinga ujinga, tafuta mahali pa kutuma. Usimharibie. Usimharibie. Wacha Obinna afocus na nyumba yake. Wacha Obinna aenjoy maisha yake na mtoto wake, na mtoto wake mpya na mke wake mpya. Amejaribu ya kutosha, amelia huko nyuma ya kutosha. Ampata mtu mwenye anamfuta machozi, unataka tena kumharibia. Unataka kumharibia, ampata mtu mwenye ako tayari kukaa na watoto wake wanne. Despite the challenges nimesikia amepitia na watoto wake yote. Obinna ampata mtu atakaa na watoto wake vizuri, na huyu mtu akakubali mpaka kumzalia mtoto wake, kuzaa mtoto mwingine, waongeze wakuwa watano wale wakiwa pamoja sasa watoto watano. Wewe na nyashi zako juu umezoea kukaa single na kutingisha manyashi kwa inbox za watu, unataka tena kumharibia. Unataka kumharibia kwa nini? Niambie. Kwa nini unafurahia Obinna akikaa single? Ndio unapata zawadi gani akikaa single? Andika hapo chini. Eh? Kama hujafurahia Obinna, kama mwenye ananisikiza hapo hivyo, unajua mnanisikiza, mwenye ananisikiza hapo, niandikie hapo chini if you are not happy. Kama Obinna amepata mke, yani niambie unafurahia vile Obinna amepata mke. Kama unafurahia, eka hapo emoji za love. Uniambie unafurahia na weka emoji za love. Na kama ufurahii, eka, usiweke kitu, usiandike kitu, kwa sababu ninajua wengi wengi wenyu mnafurahi sana mkiona Obinna akistruggle, akiteseka. Yes, ako na pesa, yeye ni brand kubwa, ako na kila kitu, but at the end of the day he needs someone. He needs someone. Na hataki mtu akuja kumtingisha nyashi bure. Nyashi bure imsaidie kitu. Na hata kuna kumbuka pia kuna siku ameisema yeye apendi ati yeye ana, okay, hata kama anasemanga anapenda nyash, lakini at the end of the day hamtakula nyash. Leta yako, mimi nilete yake. Ampata huyu msichana mwenye ampata saizi ni msichana mwenye ni very hard working. Na si na huyu msichana aishi Kenya. Huyu msichana anaishi, wacha niweke picha ya huyu msichana hapa. Umeona huyu msichana huyu? Huyu ndio amezaa na Obinna. Huyu msichana mwenye unamuona hapa ndio mama yule mtoto mwenye umeona aliyekuwa ile siku kwa status na Obinna. Na ndio picha ndio pia mimi natumianga hapa. Huyu msichana haishi Kenya.
Amekuja saizi kuleta tu mtoto asalimie baba yake, asalimie familia yake. Alafu ataenda wapange mikakati ya apange huko shughuli zake, ajipange, alafu arudi aishi kabisa na Obinna. Unaelewa? Amekuja huku hivi kwa Obinna kuleta mtoto asalimie baba yake. Sasa you guys mnataka tena mumharibie. Mnataka tena muende tena mfanye huyu msichana pia aende. Like seriously? Huyu msichana aende tena aache Obinna. Tena Obinna tunaanza tena kustruggle na kulia hapo kwa venye amki. Nyinyi hamjungi pain ya kuacha venye mtu anasikianga vibaya. Unaona huyu jamaa unajua analianga tu pole pole. Nyinyi achani, hebu achani na huyu kijana asaia mali yako atulie. Mimi sitaki kuona mtu akitusi Obinna. Sitaki kuona mtu akiambia Obinna sijui oh malaya sijui nini. Nikusikia tu ukimwambia. Utaniambia hapo wewe umeongea ndoa ngapi ukatoka. Utaniambia hapo wewe ni unatafuta nini? Kama nyashi inakusumbua kata basi utupe huko. Ala. Hebu achana na Obinna, enjoy maisha yake. Blessings to you. Kama hujasubscribe kwa channel, kindly subscribe. And hapa hakuna hard feelings, we just ongea tu, tunaongea. No hard feelings, tunaongea tu guys as usual. Tunaongea sisi huwa tunaongea na pia tunaongea pia na ukweli ndani. Tunaleta evidence, tunaleta nini kila kitu. In case you need anything, mtaniambia hapo chini unataka lete nikuje niseme nini next ama nichunguze nini next. Nitachunguza pia nikuje nikuambie. Kama sitapata pia nitakuja nikwambie. Niambie.